Akizungumza katika mkutano na wananchi wa kijiji cha Ilembula, naibu waziri wa TAMISEMI na mbunge wa jimbo la Wanging'ombe Festo Dugange amesema kuwa serikali bado inatambua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi na kusema kuwa tayari serikali kupitia bajeti mpya imetoa zaidi ya bilioni 3 ili kuboresha miundombinu ya barabara katika jimbo la Wanging'ombe ikiwemo kijiji cha Ilembula.
Barabara zetu, kaimu meneja wa TARURA ameongea vizuri, na kwa kweli tumehakikisha wilaya yetu inapitika vizuri, na bajeti yetu ya TARURA kwa mwaka huu wa fedha tulioanza juzi 2021/22, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa wilaya yetu hii ametupa bajeti ya zaidi ya bilioni 3 kutoka milioni 700 tu ya miaka mingine yote. Makofi mengi. Miaka ya nyuma wilaya hii barabara tulikuwa na milioni karibu 700 tu mwaka mzima kulima barabara. Lakini baada nyie kunituma kama mbunge na mimi nimepambana, rais wetu msikivu Mama Samia Suluhu Hassan ametupa zaidi ya bilioni 3 na milioni 500, zaidi ya mara 5 ya bajeti zetu. Maana yake nini? Sasa barabara zetu nyingi zitakwenda kujengwa vizuri zaidi, makalvati na madaraja yatajengwa vizuri zaidi, tutasafirisha mizigo yetu vizuri zaidi, na sisi tutasafiri kwa urahisi zaidi.
Aidha, Dr. Dugange amesema kuwa miradi mingine yote ambayo haijakamilika ikiwemo miradi ya sekta ya afya pamoja na miundombinu ya elimu atahakikisha inakamilika kwa wakati ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma zinazostahili, huku akisema kuwa tayari fedha zinazopaswa kwenda katika miradi hiyo zimekwisha wasili kwa ajili ya utekelezaji wa miradi husika.
Nilipita kwenye eneo tunaojenga kituo cha afya. Kwanza niliona kazi kubwa ambayo ndugu zangu wananchi wa Ilembula mmeifanya, na mimi nikaenda kupambana kwa nguvu, tumepata shilingi milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya cha Ilembula. Lakini pia tulileta shilingi milioni 40 kwa ajili ya madarasa yamekamilika pale sekondari. Lakini pia tulileta shilingi milioni 13 na laki 2 kwa ajili ya vyoo pale sekondari, tayari vinaendelea na ujenzi hatua za mwisho.
Awali, baadhi ya wananchi katika kijiji cha Ilembula walilalamikia ubovu wa barabara ndani ya mji mdogo wa Ilembula.
Sisi tunashauri barabara hizi waje wafanye upembuzi yakinifu, wadamba kifusi, watawanye kifusi, wazijenge zije juu kuliko kutumia material ambayo iko pale pale kunyanyua juu, na udongo wetu sisi ni laini.
Ombi langu la kwanza ni barabara. Kijiji cha Iponda na Igula havina mahusiano ya karibu kwa barabara. Ombi langu kwako Mheshimiwa mbunge na watu wa TARURA, tupatiwe barabara itakayokuwa inaunganisha kijiji cha Iponda na Igula.
Kutoka hapa katika kijiji cha Ilembula hapa wilayani Wanging'ombe, jina langu ni Ibrahim Godfrey Mlele.